18 na mimi nikatoroka.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Binti mwenye umri wa miaka 15, jina lake limehifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Milala manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, amejinusuru kuozeshwa na wazazi wake mara baada ya kukimbilia kanisani ili kukwepa ndoa hiyo. Akizungumza, binti huyo amebainisha kuwa aliamua kukimbia nyumbani kwao mara baada ya kuona vifijo, nderemo na shamra shamra za sherehe ya harusi, huku akisikia minong'ono kuwa yeye ndiye mlengwa wa kuozeshwa na wazazi wake kwa mahari ya ng'ombe 18, ndipo alipochukua uamuzi wa kukimbia na kuelekea kanisani.
Mimi tu niliona watu wanakuja tangia juzi, jana wakaongezeka watu, nikaanza kuulizia kwani kuna nini, wakashindwa kuniambia. Asubuhi nikaamkia, nikakusanya nguo zangu, nguo za watoto, nikasema ngoja niende nikafue, ndio nikapitiliza na huku nikaja kuna kuomba msaada. Wengine niliwakuta wanaongea jikoni, ndio nataka wanioeshe. Walitaka kunioesha kwenye ng'ombe 18 na mimi nikatoroka, nikaja kumwambia kushtaki hapa kwa masista wanisaidie tu mimi wanisomeshe shuleni. Watu walikuwa wanamwambia atusomeshe hata kwenye ufundi, na mama akamwambia na sisi atasomeshe mmoja, lakini hata kumsomesha hata mmoja, mwingine akamuoesha.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Jelemanga E, Bi Agnetedi Moni, pamoja na wananchi wa eneo hilo wamelani tukio hilo la kikatili ambalo halifai kufumbiwa macho, ambapo wameeleza kuwa wazazi wa familia hiyo wamekuwa na mazoea ya kuozesha watoto wao ambao wako chini ya umri wa miaka 18.
Ukweli moja ni washukuru sana wananchi wangu kwa ushirikiano ambao wameuonyesha kwa kitendo ambacho kimetokea katika kitongoji changu. Ukweli mimi mwenyewe binafsi naumia nikiwa kama mzazi. Ukweli nawahusia wananchi wangu, wana kitongoji wangu pamoja na kijiji kizima, hata yaani serikali yote kwa ujumla, kijiji, nchi nzima, kitendo ambacho wanakifanya kuozesha mtoto mdogo chini ya umri wa miaka ambapo bado hajafikia, ukweli inasikitisha na inaumiza. Na wahasa tusiwe na tamaa za mali. Najua mali ndio zinazoponza watu, tusiwe na tamaa za mali. Na wahusia wananchi wote, wananchi wangu wote wa kitongoji cha Jelemanga A na wananchi wa Milala, jamani, hebu tuamke. Unamwozesha mtoto bado ni mdogo, kwani usipeleke shule? Watoto wanashindwa kusoma, mtoto anashindwa kusoma kwa sababu ya kukumwozesha. Ukweli nashukuru sana wananchi kwa sababu taarifa sikuwa nayo, hata hizo masuala ya harusi sikuwepo mimi.
Katika tukio hili la huyu mtoto nilipigiwa simu kwamba kuna mtoto ambaye amejisalimisha kituo cha misheni ambalo ni kanisa la Milala kwa ajili amekimbia kwao, tayari walikuwa kuna mchakato wa kumuozesha. Hivyo kwa jitihada zangu, kwa sababu nina namba zote za polisi dawati la jinsia, niliwapigia wakanihoji kwamba umefika eneo la tukio, nikasema sijafika. Nikaambiwa niende moja kwa moja mpaka eneo la tukio ili nikajiridhishe. Kweli nikaondoka, nimefika mpaka pale nikajiridhisha na kumhoji mtoto. Mtoto akadai ni kweli amekimbia kule na tayari kuna vyakula vimeshapikwa na sherehe ilianza tangu jana na tayari ng'ombe zilikuwa zimeletwa, ng'ombe 18 kwa ajili ya yeye kuozeshwa.
Kwa majina naitwa Agnes Sabuni, ni mkazi wa Milala.
Umeona? Na kijiji ni cha kwake. Kweli mimi nimemwambia kila mtu ashike nafasi yake, kwamba usikaribie
Kiukweli hichi kitendo kinasikitisha sana, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa ni endelevu hasa kwa jamii za Kisukuma.
Nikamwambia kila mtu asimame kwenye nafasi yake.
Nitoe rai kwa wazazi, hasa kwa hizi jamii, kuwaozesha watoto chini ya umri wao ni kitendo kibaya sana. Tamaa za mali hazitowafikisha popote. Waacheni watoto wafikie umri wao ili kusudi wafanye maamuzi wenyewe na wafanye uchaguzi wenyewe na sio kuwachagulia mnavyotaka nyinyi kama wazazi.
Anakuja analia kutoka kwao, anasema wanataka kumuozesha kwa ng'ombe 18. Kitu ambacho ukiangalia umri wake na mambo wanaenda kumfanyia ni ukatili wa kijinsia. Lakini pia ukiangalia matukio haya, jamii inasema kwamba ni matukio endelevu katika familia hii. Takwimu zinaonyesha mwaka jana dada yake aliweza kuozeshwa kwa mfumo huo huo, na tukio hilo tena limerudia mwaka huu kwa mdogo mtu anaenda kuozeshwa, kitu ambacho sio haki. Lakini pia tunaangalia huyu mtoto ni kweli amefikisha malengo yake?
Ukiangalia ni hapana, ni mtoto mdogo. Tukifuata usawa, ilibidi aendelee kusoma ili aweze kutimiza malengo yake na baadaye aweze kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kumpata yule ampendaye, lakini sio kulazimishwa na wazazi.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.